Tayari kukuhabarisha na kukuelimisha. Karibu kuangalia DMTV, sauti ya jamii yetu.
Mpenzi mtazamaji, leo hii tunakuletea kipindi maalum na nakala maalum ya makabidhiano ya stendi ya Bunju B sokoni. Karibu.
Kwamba tutambulishane kidogo mkandarasi na kufikisha.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Abdul Makame, mhandisi kutoka ofisi ya mkurugenzi manispaa ya Kinondoni. Nimeambatana na ndugu zangu QS Kasbet, kuna Engineer Mwajuma na kuna Engineer Gideon. Pia tumeambatana na mkandarasi ambaye ametekeleza huu mradi anaitwa Kotilia, jina lake ni James, yuko hapa.
Kazi na utu.
Ndugu wananchi, huu mradi wetu umetekelezwa kwa njia ya mkandarasi ambaye anaitwa Kotilia. Wasimamizi wakuu tulikuwa sisi manispaa ya Kinondoni ambao ni engineer manispaa. Huu mradi ulikuwa ni wa miezi 6 mpaka sasa hivi kukamilika. Ndugu wananchi, hili eneo lina square mita 7,274. Hili eneo limepimwa na square mita 7,274. Kazi ambazo walipewa mkandarasi hapa ni kukata udongo, kujaza udongo, kujenga vivuko, kuweka taa na kuweka mabango. Mpaka leo hatua ya ukabidhi mradi sio kama ndio mwisho wa mradi. Kama kutatokea kuna changamoto yoyote, basi mkandarasi atarudi site kufanya hayo marekebisho ya hiyo changamoto iliyotokea. Kwa kifupi, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Ni mradi umegharimu kiasi gani?
Huu mradi ulikuwa una loti tatu. Ulikuwa na hapa stendi ya Bunju, ulikuwa na stendi ya Makumbusho na ulikuwa na counter. Jumla ilikuwa milioni 189.
Baada ya maelezo hayo, mtendaji kata, diwani na mheshimiwa diwani wa viti maalum wakaanza kukagua mradi huo. Na injinia wa mradi QX Gasbet naye akatoa neno kwa jinsi mradi ulivyokuwa.
Kazi ambazo zilifanyika kulikuwa kuna kutengeneza kuingia kwenye stendi ambao kuna ile box culvert moja na upande wa kule. Kitu cha pili kilichofanyika ni kukata. Kwa kuna level ambayo ilikuwa ina level ambayo ni kali sana. Kwa hiyo kitu kupunguza kwa kuikata mpaka kufikia ile kiasi ambacho kweli inaweza ikapata bila changamoto. Alafu baada ya kutoa ile pipe size, mpaka upande wa kule na kuanza sasa kuleta vifusi ambao pia vilifanyika kwa awamu mbalimbali. Tulifanya kwa muda wa mwezi fulani kufuatilia ile kuweza kutoka vizuri ili kutoa ile changamoto ya kubonyea bonyea. Kwa hiyo baadaye wakaja wakafeel tena, na baadaye kama miezi miwili iliyopita alikuja akaleta ile sasa ya mwisho kwa ajili ya kuja kwa kunani. Na hii kazi yetu hii ni ya kufili tu, lakini kama mnakumbuka kipindi kile mkuu alivyokuja alitoa ahadi ya kuleta hela nyingi kwa ile kufanya stendi ambayo ni permanent kutoka kama zingine za makumbusho na square mita 400. Kwa hiyo kifupi ni hivyo, na hizo square mita 7,400 ndo ziliona mpaka kile ni cha kile kibanda. Na hao maboresho ambayo nimekwambia tutayachukua na tutamshirikisha.
Na baada ya maelezo hayo, mheshimiwa diwani pamoja na mwenyekiti wa chama wakamuuliza injinia, je, hakutokuwa na kutitia kwa stendi kutokana na hichi kifusi kilichowekwa?
Tunapongeza sana kwa mradi huu, sababu ni kitu kilikuwa hakipo. Lakini pamoja na kupongeza na kushukuru hiki tulichokipata, hatujatosheka, kwa sababu udongo uliopo hapa, mvua ikinyesha kidogo tu unatepeta kama biskuti. Hata stendi hii itakapotumika, yale magari ya kuingia na kutoka tu, ile vumbi lake hapa wananchi watakuwa hapakaliki hapa. Kwa hiyo niwaombe mkafanye jitihada za makusudi ya haraka, kama si kuweka lami, japo kuendelea kuboresha hata kwa kiwango kingine, angalau hii stendi sasa hata wafanyabiashara wao wanavutiwa kuingia hapa. Lakini stendi hii ikikamilika itakuwa ni chachu kubwa sana hili soko.
Ndipo mhandisi wa halmashauri Abduli Makame akatoa ufafanuzi wa hoja hizo akisema,
Mwenyekiti wa chama pale.
Hoja mojawapo pale hapa alikuja Mheshimiwa Waziri Mkuu, nadhani alitoa ahadi ambayo na sisi tushapeleka michoro ambayo ni kuna component ya stendi ndio soko kuiboresha zaidi kuwa kisasa. Kwa hiyo kuna maana pale ikasema square mita 7,200 kwa tunakuwa tumeenda kuchukua hiyo michoro kwa kingine hapa kama kwa dosari moja bado mkandarasi hajaondoka site, ana muda miezi 6. Changamoto ile tokea yeye anarekebisha gharama zake, bali kuna hela yake nyingi imezuiliwa. Kwa Ajili ya matengenezo. Sio kama kabisa basi ndio kuondoka, bado yuko sawa.
Na baada ya maelezo hayo aliyoyatoa mhandisi wa halmashauri, ndipo ukafika wakati wa Mheshimiwa Lilian Shirima neno na maagizo ya diwani kufunguliwa kwa stendi yakatoka.
Ninaona hata mkandarasi mtamtesa bure. Sawa, tutaipokea kwa muda, lakini na ni kwa sababu mvua kidogo zimepungua, lakini wakati wa mvua hapa hapafai. Na mkiruhusu hayo, sijui ndo mkishasema hii stendi tu tumeifungua sawa, lakini magari yote yatakataka kuingia humu huku kutakuwa kufai. Kabla hatujaruhusu hii stendi ifanye kazi, tuwe tumeshajitosheleza kwamba kwa sasa haiwezi kuleta uharibifu wowote. Lakini chonde chonde, niwaombe sana, na mkandarasi uliyeaminiwa, tunaomba sana basi muwe wa kwanza kuangalia, kwa sababu jamani, huu ni udongo, si ndio? Tena hili ni tope lile ambalo linateleza.
Lakini jitihada zinaendelea. Mhandisi wa manispaa na mkandarasi. Kuna yale marekebisho madogo madogo tu ambayo yanahitaji marekebisho, mfano kama ile banda letu lilikuta lilikuwa zuri, sasa hivi bati linaning'inia lile, uturudishie. Mabango yetu yale ya kuonyesha vituo, kwa najadiliana hapa na afande DTO hapa, mabango ya kuonyesha vibao vya gari la wapi limekaa hapa, gari la wapi limekaa hapa, kwa sababu lengo tunataka hapa magari yote yaishie hapa. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo afande DTO, sasa hivi huna sababu ya magari kubaki pale. Stendi tumepokea, tumeikabidhi. Kwa hiyo tamko langu kuanzia leo, kuanzia kesho, kwa hiyo kama unafikisha PA kwa unajua namna gani ya kufikisha taarifa, kuanzia kesho magari yote yaingia hapa stendi hapa leo. Kuanzia kesho DTO hilo, kuanzia kesho DTO magari yaanze kuingia hapa kesho. Sasa hivi hamna gari, hamna excuse yote, stendi tumekabidhiwa, tunaanza.
Mimi sina la kuongeza, mheshimiwa ameongea, mwenyekiti ameongea, madiwani wameongea, sisi kazi yetu ni kusimamia. Nashukuru.
Na mtendaji kata naye akatoa neno kuhusu wafanyabiashara wanaozunguka stendi hiyo, akiwataka wasiweke biashara pembezoni mwa stendi hiyo, kwamba watalizoofisha soko hilo, badala yake wafanyabiashara wote ndani ya soko.
Ndio sababu bwana, mimi kibanda changu nauza maji, naweka kibanda, naweka maji yangu sijui huku, ndio anaingia wa kwanza, wa pili, yaani tunaacha hii hiyo. Ibaki hivyo hivyo. Umeelewa? Watu wote ndani. Tumeelewa.
Na wafanya biashara wa soko hilo wakatia neno nao wakisema,
Kwa tunaomba kwa sababu barabara hii imeshakamilika na yale mabasi makubwa ni kwa tulikadiria kwamba atakuwa anashusha na kupakia, basi vituo vya kukata tiketi navyo vihamishwe huku stendi ili haya mabasi makubwa nayo yaingie yashushe, hata basi ingie huku stendi, yakishusha pale barabarani na kuondoka bado italeta ule changamko. Sisi ombi letu kwa ni hili kama linawezekana.
Kwa ruti ya Bagamoyo kwenda Mbezi. Naona bado zimeandikwa Bagamoyo Mbezi. Hii ruti ni kweli imekufa au bado ipo inaendelea? Maana wale huwa hawaji huku, wanadai wale ndio wanachukua abiria wengi kuliko wao wanaoanzia hapa. Kwa tunaomba ufafanuzi juu ya hilo.
Hiyo ruti ya Bagamoyo Mbezi ilishakufa. Kuna mabasi machache kama mmeona sasa kuna ruti ya Bunju sokoni Mbezi, lakini kuna Bagamoyo kwenda Mbezi kupitia njia ya Baobab ndio imeanza ruti mpya, lakini wamesema kwa wale ambao walikata LATRA wamalizie muda wao. Kwa hiyo haya unayoyaona ni wale ambao masalia wale wanaomalizia muda wao. Hakuna ruti mpya ya Mbezi kwa Bagamoyo. Kuna Mbezi Bunju sokoni, lakini kuna Bagamoyo Mbezi kupitia Baobab. Hawa waliobaki ni wachache ambao wanamalizia muda wao. Baada ya muda ikiisha, kila inapoisha gari inaisha nani kibali inatoka. Haina ruti tena mpya kutoka Bagamoyo kwenda Mbezi. Na mabasi kupita huku tutajaribu kuwasiliana na watu wa LATRA ili waweze kuwatangazia watu mabasi makubwa, hata kama watakuwa wanapita tu hapa hawaingii ndani, ili kwa ajili zinategemeana abiria wa mabasi na abiria wa madaladala. Lakini kuanzia saa hizi tunavyotoka hapa tunaenda kuongea na watu wa daladala, madaladala ya Bagamoyo, madaladala ruti zote, tutaongea na madereva kesho asubuhi, mabasi madaladala yote yanaingia humu ndani.
Si ndio eh? Lakini mkiangalia huu udongo ulivyo mtelezi, je, mvua ikinyesha ile kubwa kabisa, ile mvua hii hapa gari inapoteleza hapa au inaporudi nyuma, je, tutafanya nini ili kuondoa hii adha ya ili tope ambayo litatokea hapa? Kwa sababu mwanzoni tulianzia hapa. Je, hapa tu majani yashaanza kuota hapa, kesho tunaingiza magari hapa. Sasa je, ile mvua itakaonyesha kubwa sana ambayo gari langu litaingia hapa linateleza.
Sasa swala kuhusu swala la utelezi, umesikia wataalamu hapa walivyozungumza vizuri. Lakini pia hata mipango si kama wawakilishi wa wananchi. Mipango sio stendi ya Bunju, sio hapa ndio mwisho. Umeelewa? Hapo huu ni mwanzo. Na nikakwambia tukumbuke tulikotoka, hatujakuwa kabisa hata na hiki kitu hiki. Lakini sasa tumepata hiki kitu. Kwa hiyo maboresho ni lazima ayaepukike, hata mwenyewe ukijenga nyumba yako, maboresho yafanyaje? Ayaepukike. Lakini pia hata swala la nani, kama msikia mhandisi alivyozungumza mwanzo hapo, mhandisi wa manispaa kazungumza hii stendi bado iko chini ya warranty ya mkandarasi. Umeelewa? Kwa kama kuna changamoto kama utelezi unazidi sana, mkandarasi si bado yupo ataangalia mhandisi. Kwa hiyo hilo swala tuondoe wasiwasi. Sasa jamani, mwingine ni mamangu ya karibu.
Kwa majina naitwa Margaret Mtebe, ni mfanyabiashara wa ndani ya soko la Bunju.
Ndio. Ndio.
Kilio changu kikubwa kabisa ni mtuwekee matuta katika hii barabara. Hapa watu tunagongwa sana.
Tumejenga juzi Ah, main road kule.
Main road. Tunagongwa sana. Sasa unakuta sisi ambao age imeshaenda kuvuka barabara inakuwa ni issue. Mara nyingine inabidi umlipe dereva wa bodaboda akuvushe. Juzi tumeona pale bodaboda amenipakia, mtu kagongwa, boda na abiria papo kwa papo. Wengine tumeshindwa jinsi ya kuendelea na safari. Naomba sana hicho kitu kiangalie, uweze kutunusuru sisi na maisha yetu. Tumefurahi sana stendi kuhamia huku juu, tumefurahi sana. Lakini wewe kama kiongozi endelea kutuwekea promo kuhusu soko letu, na pengine mnapokuja kama kiongozi mgeni njoo mwenyeji apone, unaingia ndani unatungisha.
Asante sana.
Kwanza swala la matuta. Swala la matuta mtendaji ataandikia TANROADS. Wananchi waweze kuwa wanapoteza maisha, tulikuwa tunasubiri barabara mpaka ije panuliwe mabilioni, wakati tumeweka tuta ni milioni. Naam.
Awi awa kuhusu barabara nafikiri napigana, bosi wangu analijua hilo. Hata hizi alama za barabarani kila zikifutika, mimi ndo napiga kelele kwa dasi, kwa mkuu wa wilaya. Juzi tu juzi kushinda jana nimeongea na Irene ambaye ni engineer wa barabara hii, kaambia kwamba nahitaji alama za barabarani sababu watu wanagongwa sana na wanafunzi vile vile, kwa sababu mimi hususan niko barabarani nayaona na huwa nathibitisha. Irene nikasema kwamba wapo tayari na napiga sana kelele, hata meneja wangu ni shahidi, nikiwa pale ofisini nawapigia sana. Wameweka wiki kama tatu za nyuma, wameweka Bunju ya usalama, wameshaweka alama zile, lakini tunahitaji matuta na yale madogo madogo. Wamesema kwamba wanalishughulikia hilo. Naomba nitoe taarifa.
Na choo kina matundu machache ambayo hata yenyewe manispaa imekuja kuongeza matundu kutoka stendi pia kutoka sokoni. Mpaka sasa hayajafunguliwa. Sasa kwa ujio huu tulikuwa tunaomba ikiwezekana basi na hizo huduma ziweze kufunguliwa, ziweze kupatikana kwa urahisi, watu wanapokuja kwa nyongeza basi waweze kupata hizo huduma.
Choo hakitumiki.
Hakitumiki hata maji wametolewa mpaka mita.
Basi hamna shida yote tunaishughulikia. Jamani, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki, tuko pamoja.
Tupo katika stendi ya Bunju B sokoni ambapo mheshimiwa diwani amekuja kupokea mradi na kuweza kukabidhi kwa wananchi stendi kwamba iweze kutumika. Sasa tunataka tuzungumze, tujue anasemaje. Kwanza ajitambulishe kwa majina yake, lakini pili nitaweza kuhojiana naye ili tuweze kujua nini kimejiri katika makabidhiano hayo. Mheshimiwa, tafadhali unaitwa nani?
Naitwa Andrew Isaac Mashimba, diwani wa kata hii ya Mabwepande.
Naam, Mheshimiwa diwani wa kata ya Mabwepande, leo umekuja kukabidhi huu mradi wa soko ambapo mradi wa stendi ambapo tayari imeonekana kwamba kesho magari yote yanatakiwa yaje hapa, lakini nataka utoe tamko kwa wananchi ambao wao wako ndani ya Bunju na nje ya Bunju kwamba vipi wanaweza kuitumia stendi na unawazungumziaje?
Asante. Leo tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2026 tumekuja kuipokea stendi ambayo imejengwa kwa mapato ya ndani ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Stendi hii ilikuwa ni kilio chetu cha muda mrefu. Wananchi wamekuwa wakililia stendi, magari yamekuwa yakipaki ovyo ovyo kule barabarani. Lakini sasa tumepata mwiba, tumepata mwarobaini wa hii manispaa ya Kinondoni kupitia serikali, kupitia manispaa ya Kinondoni imeweza kupitia vyanzo vyake vya mapato ya ndani, imeweza kukarabati hii stendi na leo hii tumeweza kuja kuipokea kwa ajili ya kuanza kutumika. Kwa hiyo ni wito wangu niombe kwanza wamiliki, ambao nizungumze na wamiliki wa vyombo vya usafiri, madereva, makondakta, waanze kuitumia hii stendi kuanzia kesho, ikibidi hata leo. Hata leo tumemkabidhi afande DTO wa wilaya ya kipolisi ya Mabwepande kwa ajili ya kusimamia utekelezaji wa magari yote yaanze kuingia ndani, yaanze kutumika ndani, ili tuondoe msongamano barabarani pale, kwa sababu stendi italeta matokeo chanya sana. Hakutakuwa na msongamano barabarani pale foleni, lakini pia hata zile ajali ambazo zinatokea, wananchi mmesikia hapa, wananchi wanasema watu wanagongwa sana pale barabarani kutokana na msongamano wa magari mengi. Unakuta bodaboda anapenya anamgonga mwananchi. Lakini sasa hii stendi ndio itakuwa kimbilio letu na itatumika vizuri na itawezesha. Lakini pia tuna soko hapa. Kwa hiyo stendi hii ikianza kufanya kazi vizuri na soko itafanya kazi vizuri.
Na mheshimiwa, asante, lakini ningependa kujua pia unawaambiaje wananchi ambao wao wamepokea mradi na serikali tayari imewekeza katika stendi kwa kutengeneza taa na barabara. Vipi namna ya kuweza kuunda kutunza ile miundombinu, wananchi unawaelezaje?
Na wasi kama mnavyoona hapa stendi hapa imetengenezwa kwa ni gharama kiasi. Naona kuna za kisasa zimefungwa za sola ambazo zitakuwa zinawaka, lakini hata vibao vimewekwa vya kuonyesha alama mbalimbali za stendi hii. Lakini mnaona uwekezaji wa choo hapa kipo kikubwa. Tuendelee kuitunza miundombinu. Miundombinu tuitunze ili iweze kudumu na tuweze kuitumia kwa ajili ya manufaa yetu sisi wanabunju na wanakata ya Mabwepande.
Stendi kwa hatua ya awali inaonekana imekamilika, lakini bado ile engo ya chini au na mzunguko wa soko bado, ambapo wananchi wengi wamehofia kwamba ikinyesha mvua, je, itakuwaje? Unazungumziaje eneo hilo?
Ya, eneo hii stendi kama unavyoona hapa, kwa sababu ndio imetengenezwa. Kadri itakavyozidi itakuwa inajishindia vizuri, stendi itakaa vizuri. Lakini kama mlivyoona waziri mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyokuja hapa mwezi wa 12 mwaka jana, alizungumza ujenzi wa stendi hapa na gharama ambayo inahitajika hapa ni takriban bilioni 2. Kwa Kujenga stendi mpya. Kwa hiyo lakini tutaendelea kujipanga kama sisi wawakilishi wa wananchi, tuendelee kuisemea hii stendi ili serikali iweze kuleta hizo fedha kwa ajili ya kuijenga hii stendi, kwa sababu mpango upo na kama na kiasi kishajulikana kiasi gani ambacho kinahitajika kwa ajili ya kuijenga hii stendi kwa uzuri zaidi na soko uzuri. Kwa hiyo tuendelee kuwa wavumilivu tu kwa muda. Sasa hivi tunapokea hiki angalau kidogo ambacho tumepata, hatukuwa nacho, lakini leo tumeweza kupata. Kwa hiyo tuendelee kuwa wavumilivu tu, ni swala la muda tu, kila kitu kitakaa sawa ndani ya stendi ya Bunju.
Asante mheshimiwa, naomba nikushukuru na nikutakie kazi njema.
Basi mimi nikushukuru sana kwa nyinyi kuja kuhudhuria hapa kushuhudia hili zoezi, na nyinyi mtakuwa mabalozi wazuri kwa wananchi kuweza kuona hii miradi ambayo inaendelea kufanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kata yetu ya Mabwepande. Asante sana.
Asante sana. Na diwani tena viti maalumu ambapo na yeye amefika katika makabidhiano haya ya stendi, na kesho imeonekana kwamba wananchi wote wenye magari ambao wanamiliki vyombo vya moto waweze kuja kufika hapa na stendi iweze kutumika rasmi. Yeye ajitambulishe alafu tuweze kuzungumza naye. Na mheshimiwa unaitwa?
Naitwa Lilian Sabasi Shirima, ni diwani wa viti maalum wilaya ya Kinondoni, lakini mimi ni mkazi wa Bunju B kata ya Mabwepande.
Na umekuwepo katika makabidhiano haya ya stendi, na stendi kesho inatakiwa ianze kufanya kazi, japokuwa tunasema haijakamilika kwa kiwango kile kwa muonekano huu wa chini, lakini kwenye stendi ndio inakuwa fursa ya wananchi wengi kuja kuzunguka stendi na kutafuta riziki. Wewe unasemaje?
Kwa kweli kwanza mimi ni mshukuru sana Mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini nimshukuru sana mkurugenzi wetu Hanifa wa Halmashauri ya Kinondoni pamoja na wakuu wa idara yote wa halmashauri. Wametutendea, naweza kusema wametutendea wema, pamoja na ni kodi za wananchi, lakini kodi zetu zimefika sehemu sahihi na sehemu salama na zimeweza kufanya kazi ambayo inaonekana. Walau unajua hapo awali hatukuwa hivi na hatukuwa na stendi kama hii, lakini kwa kidogo ambacho tumekipata hatuna budi kukipokea, japokuwa haijakamilika kwa 100% kama vile ulivyoona, lakini kwa kidogo, kwa kuanzia sio mbaya pia, kwa sababu angalia huko tayari kuna wakazi wanalalamika, kuna ajali zinatokea kule, lakini bodaboda, bajaji zimekuwa ni nyingi barabarani, magari yanageuka tu ovyo ovyo. Kwa hiyo tukaona sio mbaya pia wakiwekwa utaratibu kama huu uliowekwa sasa hivi, magari yote yakija huku itaondoa zile sintofahamu za kule barabarani. Lakini pia hili soko liko muda mrefu sana kama vile ulivyoliona, watu hawafiki huku kwa sababu wanakimbilia kule barabarani, kuweka vibanda kule barabarani kwa sababu tuseme wateja wanaona uvivu kuingia huku. Kwa hiyo magari yanapoishia kule, abiria anaposhushwa kule, basi anaingia kibandani kununua chochote kitu, anaingia kwenye gari tena, anaendelea na safari. Au wale ambao wanaelekea nyumbani kwao anaona pale ni ukaribu. Sasa gari ikifika hapa ikiwa na wale abiria, hata hapa soko letu litakuwa na biashara. Kwa hiyo hata wale ambao wamekimbia vizimba vyao ni wakati wao sasa sahihi kurudi kwenye vizimba vyao ili waweze kufanya biashara. Na mtu anapofanya biashara kuna ule ushuru. Ule ushuru unatusaidia pia, tutakusanya mapato yetu ya halmashauri vizuri kwa ustadi mzuri, then hapa pataendeleza miundombinu itakuwa bora zaidi ya hapa. Kwa hiyo mimi nimeona kiukweli ni fursa imekuja nyumbani, ni fursa imeingia kwenye kata yetu ya Mabwepande. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru sana mama. Ndio.
Asante, mimi naomba nikushukuru na nikutakie kazi njema.
Asante sana.
Naitwa Said Mpolinga, mwenyekiti wa soko la Bunju B. Kuhusu kupokea stendi, nashukuru sana, nashukuru serikali kwa hiki kilichofanyika na stendi kuanza kukabidhi stendi, ingawa bado kuna mapungufu mengi hajakamilika, lakini hichi kidogo kilichopatikana tunasema tunashukuru sana serikali kwa kutuwezesha hapa ili iwe chachu pia soko letu, sababu magari yatakapoingia hapa ndio sisi wafanyabiashara tutanufaika kupitia abiria na sisi wenyewe binafsi. Kwa hiyo kupokea stendi, nasema tunashukuru serikali, lakini kuna mapungufu bado. Tunaomba stendi iwe stendi ya kudumu, na stendi hii ambayo ipo bado haijakidhi vigezo vile ambavyo ya stendi ya kudumu, kwa sababu hata ikija mvua kwa mazingira yaliyopo ya stendi hiyo kifusi kitatoka na pia utaleta ile ile kama mwanzo magari kuwa na shida kuingia kwa kugomea baada ya mashimo kwenye stendi. Lakini sema serikali kwa ujumla wamejitahidi na tunawapongeza, waendelee kuongeza jitihada, watendaji waendelee kuongeza jitihada ili kuweza stendi hii iwe stendi endelevu, stendi kubwa ambayo imewekwa paving au imewekwa lami kiasi kwamba wa mkoa wa Pwani na watu wa Dar es Salaam na wote kwa jumla, raia wote watumiaji wa stendi wanufaike kupitia stendi.
Naam, imeonekana kuwa kilio cha wafanyabiashara wako walikuwa wanalilia stendi ifanye kazi na ili waweze kupata wateja na soko liweze kupata maendeleo, lakini wafanyabiashara wengi wameonekana wakikimbia na kuacha biashara zao. Je, unawaeleza nini wafanyabiashara ambao wamekimbia na kukuachia soko sasa?
Mimi niseme wafanyabiashara walikimbia, hawajakimbia soko kama soko halitaki, bali walikimbia kulingana na maslahi yao au biashara yao kuwa ngumu kwa sababu kwa kukosa wateja. Sababu wateja wanaendana na population ya magari yanapokuwepo, ndio watu wanatumia kusafiri, kupanda na kushuka, na ndio watu wakawa sokoni hawafanyi biashara, na ndio wakatafuta maficho mengine ya kuweza kujiendeleza wakati wanasubiri hiki kilichofanyika kije ili waweze kani. Na washauri wote wafanyabiashara ambao walikuwepo hapa sokoni na waliondoka kwa njia moja au nyingine kwa kukosa wateja, sasa hivi wakati umefika waje kuja kujumuika, fursa imekuja, stendi imekuja. Na pia niombe tu serikali, swala la stendi, changamoto kubwa ya magari ilikuwa watu wa Mbezi, Bagamoyo.
Kama hili likitatuliwa, nafikiri mambo mengine yote yatakuwa yamekaa vizuri, na wafanyabiashara mnakaribishwa sana. Fursa ndio hii, mje kwa wakati. Kuanzia kesho magari yanaingia. Kwa hiyo hata wafanyabiashara mnaruhusiwa kesho tuanze kufanya biashara, kupanga mikakati ya kimaendeleo katika biashara zetu.
Asante, naomba
Naitwa Ali Saidi, ni mfanyabiashara wa soko letu la Bunju B, lakini ni kiongozi pia katika kamati ya soko letu hili. Nadhani kilichotokea leo kila mmoja ameona kwamba tumekabidhiwa stendi yetu na uongozi wa manispaa. Ni kweli tumepokea, ingawa bado haija katika standard, na hii yote ni maagizo yaliyotoka kwa waziri mkuu alipopita hapa miezi kama kadhaa huko nyuma na kuagiza hiki kitu kifanyike. Kwa hiyo wamejitahidi kufanya ile rafu ya awali na kuruhusu sasa magari ili yaweze kuingia hapa kutoka barabarani ambapo kwa wanapaki, ili kuepusha zile ajali na usumbufu hasa kwa abiria. Kwa hiyo sisi tumepokea na tunaiomba pia serikali, tunaisisitiza endapo wanapata taarifa hizi basi wafanye kile kinachotakiwa, kwa sababu hii ni rafu tu. Mvua zikishashuka tena bado tope itakuwa ni nyingi na jua likiwaka maana yake vumbi itakuwa ni lipo tu la kutosha.
Vipi wewe unaona hali ya kibiashara itaenda kuwa kwa wafanyabiashara wako baada ya kesho magari kuanza kuja kuingia kwa stendi na stendi kuwa inafanya kazi?
Kwa hali ya biashara kwa kweli itarudi, kwa sababu hata awali walipokuwepo hali ya biashara pia ilionekana. Magari yalipokuwepo zamani basi biashara zilikuwa zinafanyika, watu wanakuja kutoka maeneo mbalimbali, kutoka Bagamoyo, kutoka Kerege, kutoka Mapinga, wote walikuwa wanashukia hapa na wanaanzia safari hapa hapa kuweza kuelekea mjini. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kufanya mahitaji mengine hapa sokoni, ambapo ilisaidia pia kwa wale wafanyabiashara na wao kupata riziki japo kwa uchache. Kwa hiyo baada ya kuwa magari yameondoka, manake hakuna kilichokuwa kinaendelea. Kwa hiyo nadhani hicho kilio sasa naomba serikali endelee kukisikia na kuboresha zaidi ili mambo mengine yaweze kuendelea.
Asante, naomba nikushukuru.
Asante.
Naitwa Shabani Wami, ni makamu mwenyekiti wa soko hili la Bunju B. Mimi kwa kutokana na swali lako, mimi nimepokea kwanza nimepokea kwa furaha kubwa kwa hali hii tuliofika naye, kwa sababu tulivyoanza na hili soko miaka 10 iliyopita tulikuwa na hoja nyingi, tukikaa na viongozi hapa tunakaa nao zaidi ya masaa 8 tukizungumza nao. Hoja yetu ilikuwa kwamba hili soko liweze kwenda kwanza ni mfumo wa stendi. Na mimi nilikuwa na lugha yangu na nilikuwa nafananisha na hayati Mheshimiwa Edward Lowassa kwamba ni stendi, stendi pia stendi. Kaa nafafanua kuwa stendi kwa maana ya usafiri barabara ya kutoka kwenye barabara kuu kuingia stendi na kutoka, lakini stendi kwa maana ya miundombinu ya stendi ambayo kwa sasa kwa tunavyoiona iko karibu asilimia 30 40 ambayo tunaweza kuanza kufanya kazi. Lakini pia tukasema stendi kwa maana ya sheria zinazofanya stendi ifanye kazi ili iweze kufanya kazi. Kwa hiyo kwa hili ambalo mpaka sasa tunajikuta katika hoja yangu na stendi namba 1 ambayo tayari imeshakamilika, barabara iko lami, na stendi namba 2 ambaye sasa tunaona miundombinu ya stendi pia inaingilika na kutoka, lakini tunaenda kwenye stendi namba 3 ambayo ni sheria za kufanya stendi ifanye kazi ambazo kwa maelekezo ya serikali leo kwamba kesho leo tarehe 21 nadhani kesho tarehe 22 sasa magari yanapaswa kuwepo stendi. Kwa hiyo kwa hili kwa kweli naishukuru serikali, namshukuru Dr. Samia na viongozi wengine wa wilaya ya Kinondoni, hasa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, maana hao wote tumewasumbua sana juu ya jambo la stendi na soko. Mkurugenzi wa Kinondoni na wataalamu wake na hata viongozi wa kata, wa chama, diwani na watu wengine, mbunge, wote hawa huko nyuma tumehangaika nao mguu kwa mguu kwa ajili ya kuhangaika na hiki hatua ambaye imefikia kwa hatua hii. Pia kwa kweli tunawapongeza na tunashukuru kwa ushirikiano wao.
Nitake kujua neno moja kwako mwenyekiti, kwa maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika soko la Bunju limewekeza fedha nyingi, fedha nyingi sana, kwa maana imetengeneza miundombinu ya barabara na imejenga soko na sasa wapo katika stendi. Neno moja la shukrani kwako kwa serikali, au unazungumziaje hili?
Kwanza mimi naishukuru serikali sana. Mimi ni kumbukumbu zangu ndogo nasema mpaka sasa tuliposimama, ninazungumzia soko kwa ujumla uwekezaji wake zaidi ya bilioni 1, ninazungumzia barabara inaingia stendi na kutoka bajeti yake ni karibu bilioni 3, na tunazungumzia stendi hata kwa gharama hizi za karibuni ambazo tumeambiwa ni zaidi ya milioni 180, sisi tukiwa tuna sehemu ya tatu, sehemu moja ya tatu ya hiyo bajeti, maana yake tunazungumzia milioni 60 kwa ajili ya stendi yetu mpaka kufika hatua ilipofika. Kwa hiyo tunazungumzia zaidi ya karibu bilioni 5 uwekezaji wa serikali na habari ya hii stendi. Lakini kwa hilo kwa kweli tunaishukuru sana kwanza serikali, lakini tunaiomba serikali sasa kuangalia hizi gharama ambazo wamezitumia na kusimamia kuhakikisha stendi inafanya kazi, na sasa hizo fedha ziweze kurudishwa kwa mfumo wa ushuru na kodi, ili fedha hizo kwenda kufanya maendeleo maeneo mengine ambayo hayajafikiwa maendeleo.
Asante, naomba nikushukuru.
Asante sana.
Hili sasa imepita tangu habari Bunju B sokoni tuweze kuripoti habari yetu ya stendi, ambapo ilionyesha na kuweza kuonyesha mazingira ya stendi na kuongea na wafanyabiashara na kutaka kujua kwamba je, ukamilifu wa stendi ndiyo chachu ya maendeleo ya soko. Tangu tulipoti taarifa hiyo ni miezi miwili sasa imeisha, na leo hii mheshimiwa diwani wa kata ya Mabwepande kwa niaba ya serikali kuja kukabidhiwa chini ya mkandarasi, kwa maana sasa magari yote yale ya Bunju sokoni yanatakiwa yafike huku stendi kuanzia kesho tarehe 23 mwezi wa 6, magari yote yanatakiwa Yanatakiwa yaje yafike hapa, na tumeweza kuzungumza na viongozi mbalimbali, tumeweza kuzungumza na viongozi wa soko, viongozi wa serikali, pia na wadau wa maendeleo ya soko hili ili kuweza kujua vipi itaweza kuwa kutumika hii stendi, japokuwa inaonekana bado ile ground yake ya chini haijaweza kukaa sawa sawa, na ikihofiwa hasa wakati ule wa mvua, je, stendi hii itaenda kuwaje? Lakini yote hayo tumeweza kuzungumza na kuweza kujadili kwa pamoja.
Pamoja na mpaka kufikia hapa mwisho, nikiripoti habari hii kutoka Bunju B sokoni, ni mimi Mwinyi Masudi wa DMTV.
Mpaka kufikia hapo tunakuwa tumefikia tamati ya kipindi chetu. Hii ni DizoMediaTV.